Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Beka Flavour siku ya leo alikuwa na interview na waandishi wa habari, na moja kati ya swali ambalo aliweza kuulizwa ni kuhusiana na sakata zima la msanii Aslay. Kama ambavyo tunafahamu, Aslay kwa kipindi hiki tunaweza kusema amekuwa on trending na habari zake zimekuwa zikizungumziwa kwa ukubwa zaidi, na hiyo yote ni kutokana na hali ambayo imemkuta msanii Aslay baada tu ya ile video kuvuja ikiwa inamuonesha Aslay yupo nchini Kongo akiwa anafanya show za chaka tu chaka. Bana, stori zake zimekuwa trending na kila mtu akiwa anazungumza tofauti tofauti, wengine wakiwa wanatamani kufahamu huyu msanii wetu Aslay kitu gani ambacho kimemkuta, kwa sababu ukiangalia Aslay ni msanii mzuri, ni msanii ambaye anafanya vizuri. Nini ambacho kimemsababisha yeye ashindwe kutoa ngoma akae muda mrefu, lakini pia aanze kufanya show za chaka tu chaka? Msanii ikifikia hatua ameanza kufanya show za chaka tu chaka, hiyo inamaanisha huyo msanii katika sanaa yake ya mziki imeanza kumshinda, yani kiufupi ameanza kufilisika moja kwa moja, jambo ambalo limemtokea Aslay kwa kipindi hiki. Sasa siku ya leo bana, mtu wa karibu kabisa na Aslay tunaweza kusema hivyo, lakini pia ni moja kati ya kaka ambaye alishawahi kufanya kazi na Aslay kipindi ambacho walikuwa katika kikundi kimoja ambapo walikuwa wanne, Mbosso Khan, Enock Bella, Beka Flavour pamoja na Aslay. Beka Flavour siku ya leo ameamua kuzungumza ni jambo gani ambalo linamsibu msanii Aslay, kitu gani ambacho kimemtokea na ni nini ambacho kinaendelea juu yake. Kwanza kabisa Beka Flavour amedai kwa kitu ambacho amekizungumza, kwanza Aslay amsamee, kwa sababu imebidi tuwazungumze, kwa sababu sasa hivi Aslay anapitia kipindi kigumu kwa asilimia kubwa sana. Beka anakuambia kuna kipindi Aslay alikuwa ahit na yani alikuwa kimya na hata alikuwa akitoa ngoma, ngoma hiyo haifiki mbali, lakini pia vile vile Beka Flavour, mtu ambaye katika kile kikundi chao tunaweza kusema alikuwa ana afadhali na mziki wake ulikuwa unaenda vizuri, ni msanii Mbosso Khan peke yake, lakini hao wengine wote watatu kuanzia Enock Bella, Beka Flavour na Aslay wote walikuwa wanapitia kipindi kigumu katika sanaa ya mziki. Sasa Beka anakuambia kuna kipindi Aslay alimtafuta Beka Flavour akamwambia, wewe unaona hii hali ni sawa? Mbona ni kama vile mziki wetu haukubaliki? Mbona ni kama vile mashabiki hawataki kutukubali? Beka Flavour anasema ilifikia hatua wakazungumza sana na Aslay na Aslay akaweza kumshauri waweze kwenda kwa mtaalamu ili mradi kuangalia kuna mtu anawachezea au kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Ni kwa nini wao wanafanya mziki sana lakini mziki wao ufiki mbali au uendi kimataifa, hautoki hata kusema labda mziki wao usikilizwe muda mrefu zaidi, inakuwa tofauti, ni kwa nini? Wakawa wanajiuliza sana. Sasa Beka anakwambia ilifikia hatua Aslay akamwambia watafute mtaalamu ili mradi waangalie kitu ambacho kinawasumbua, ni kwa nini wao mziki wao ndio ambao unakwama na sio watu wengine. Beka anakuambia basi wakafunga safari wakaenda kwa mtaalamu ambaye Aslay yeye alikuwa anamfahamu. Baada ya kufika kwa mtaalamu, namna ambavyo mtaalamu kitu ambacho alimwambia Aslay, alimwambia Aslay kwamba kuna mtu wa karibu ambaye ndiye hapendi mafanikio yako. Aslay akamwambia ni nani huyo? Unaambiwa mganga alipomtaja tu mzazi mwenzake Tessy Chocolate. Beka Flavour anakuambia Aslay pale pale akabadilika akaanza kumtukana mganga matusi kibao. Beka anakuambia basi pale walipotoka pale mganga alimwambia Beka kwamba huyu rafiki yako atajutia kwa hichi ambacho amekifanya. Na Beka Flavour anakuambia alikuja kumwambia Aslay kwamba sio poa, twende turudi kwa mtaalamu pale umuombe msamaha, maisha mengine yaendelee. Lakini Aslay yeye aligoma moja kwa moja. Basi Beka Flavour anakuambia alikuwa anamsisitiza sana rafiki yake waweze kurudi, mradi kuweka sawa, lakini ikawa ni ngumu, na mpaka leo hii msanii Aslay anavyoteseka, Beka Flavour anakuambia sababu kubwa ni hiyo. Sababu kubwa ni kuanza kumtukana yule mganga kutokana na alivyomwambia mbaya wako ni mzazi mwenzako Tessy Chocolate, na jambo ambalo Aslay hapendi sana mtu amzungumzie vibaya, basi ni huyu Tessy Chocolate. Anampenda sana mzazi mwenzake, ni mwanamke wa maisha yake. Ilitokea tu bahati mbaya wakaachana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.